Alhamdulillah, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia turegeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia na kutujalia tukaingiliwa na mwaka mpya na bado tupo hai na bado tuna afya zetu na bado tunatumia pumzi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia tukauona mwaka mwingine. Hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa baadhi yetu, si wote ambao kwamba wameafikiwa kuuona mwaka mpya, lakini sisi ambao kwamba tumeuona mwaka mpya wa Kiislamu tunafaa turejeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa uchache tuseme alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah akinijalia, khutba ya leo tutazungumzia hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubora wa Taasua na Ashura na fadhila zake zinazopatikana katika siku hizi mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajagura kwenda Madina, pale alipopewa utume, alipochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye mtume, ndiyo mwakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulinganizi wake mwanzo alianza ulinganizi wake kwa siri. Alianza ulinganizi wake kwa siri, akilingania familia yake na watu wake wa karibu. Ndio wale watu wake ambao kwamba wakimuunga ndio wapate nguvu ya kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu pale Maka palikuwa ukafiri ama ushirikina ulikuwa umetawala, ikawa dini ya Allah ni ngumu kusimama, ikawa ni wachache ambao kwamba watamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa baadhi ya familia yake wengine wanampinga. Sasa kwa mateso ambayo kwamba aliyapata pale ndani yake na udhia ambao kwamba aliupata katika mji wa Maka, matusi na kupigwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukasirika na kuchukua maamuzi, bali alikuwa mtume kila utakapomuudhi yeye anazidi kufurahi. Na hii ndio sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kila ukimuudhi, kila ukimkasirisha, yeye ndo anazidi kufurahi. Akakaa akawa analingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa lakini ni wachache ambao kwamba wamemwamini. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Maka kwenda Madina. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Maka kwenda Madina, alipoingia Madina aliwakuta Mayahudi kuna siku ambayo kwamba walikuwa wakiifunga. Kuna siku ambayo kwamba walikuwa wakifunga katika huu mwezi wa Muharram. Na huu mwezi wa Muharram ambao kwamba sisi tupo nao ni miongoni mwa ile miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, kwa sababu kuna Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Sasa huu mwezi wa Muharram ni mwezi ambao kwamba upo katika ile miezi minne iliyo kwamba imechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutukuzwa. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajawauliza hawa Mayahudi kwa kile wanachokifanya katika mwezi huu, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya saumu baada ya mwezi mtukufu Ramadhani, baada ya saumu ya Ramadhani, basi ni saumu ama ni ibada ile ambayo kwamba utaifanya katika huu mwezi mtukufu wa Muharram. Mtume anatuonyesha kuwa huu mwezi ni mtukufu na mambo utakayoifanya hapa katika huu mwezi mtukufu ama ibada yoyote utakayoifanya katika huu mwezi wa Muharram, basi ibada yake ina utukufu baada ya utukufu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa sababu tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani saumu yake ina fadhila kubwa. Faradhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiifanya waandikiwa faradhi 70 ya miezi mingine, na sunna utakayoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani waandikiwa ni sawasawa na faradhi ya miezi mingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyami baada Ramadhana shahrullahi almuharram. Anasema baada ya ile saumu ya Ramadhani kwa ubora wake, basi yafuata ni huu mwezi mtukufu wa Muharram. Yani ile ibada yote utakayoifanya katika mwezi mtukufu wa Muharram, ni kufunga, ni kutoa sadaka, ni kufanya chochote kile katika ibada ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukumbuke wapata fadhila kubwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunataka tuangalie hii Ashura na Taasua ilipatikana vipi, na je, hii Taasua ilikuwepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina aliwakuta Mayahudi wakiifunga hii siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Mtume akawauliza wale Mayahudi, ma hadha? Kwa sababu Mtume amewaona kwamba hawa watu siku hii ni ya 10 katika mwezi wa Muharram, wao wanafunga. Akataka kujua kwa nini wanafunga siku hii. Hawa Mayahudi wakamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia hadha yaumu salih, hii ni siku njema kwetu sisi. Hadha yaumu najja Allahu Musa wa qaumahu, na hii ndiyo siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na kaumu yake. Wa aghraka Firauna wa qaumahu, na akamharakisha Firauni na kaumu yake. Ni kisa maarufu, kisa cha Nabii Allah Musa na Firaun ni kisa maarufu, lakini nikizungumzia hapa alipoharakishwa huyu Firauni na kuokolewa Nabii Allah Musa, Nabii Allah Musa alichaguliwa kuwa ni Nabii Allah, na Nabii Allah Musa alikulia katika mikono ya Firaun, lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakumuongoza huyu bwana, ikawa kila anavyolinganiwa yeye anazidi kupotea. Mwisho akafika hadi akasema yeye ni Mola aliyoko juu. Yani alifika hadi ambapo kwamba Ibilisi mwenyewe hajafika hadi hiyo kusema yeye ni Mola ambaye kwamba yuko juu. Sasa Firaun alipotaka kumwangamiza Musa na kaumu yake, wale watu waliomwamini Musa, Musa ikabidi atoke pale na kutoroka kulikimbia jeshi la Firaun. Musa na kaumu yake wakafika sehemu ikawa mbele yao kuna bahari, hakuna njia ya kupita, na nyuma jeshi la Firauni linakuja kuwaua. Sasa ile wale watu wake ambao kwamba wamemwamini wakawa washaanza kuingiwa na hofu, washaona hapa sisi tushafika mwisho wetu na ndio tunakuja kumalizwa, kwa sababu mbele kuna bahari na nyuma kuna jeshi la Firauni linakuja kutumaliza. Lakini angalia Nabii Allah Musa alivyowajibu hawa watu wake, na tukitaka tuangalie utofauti baina ya imani ya hao waliomwamini Nabii Allah Musa na utofauti ya imani ya Saidina Abubakar, wale Saidina Abubakar alipomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Musa aliwaambia hawa, inna ma'iya rabbi sayahdin. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa kigura, alipokuwa yupo katika pango, yeye na Saidina Abubakar walipoangalia juu katika lile pango kulikuwa kuna shimo dogo. Sasa Saidina Abubakar akawaona wale mamushirikina, wakaona akasema, hao wakiangalia chini tu washatuona na wakisha kutuona watatumaliza. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Abubakar, akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, akamwambia usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Sisi ni wawili na watatu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa inatuonyesha imani ya Saidina Abubakar na imani ya kaumu ya Musa ilikuwa ni tofauti. Nabii Allah Musa aliwaambia inna ma'iya rabbi sayahdini, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Abubakar inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu imani ya Saidina Abubakar ilikuwa ni kubwa na ni imani ambayo kwamba iko kawi, ni imani ambayo kwamba imani ya kweli. Lakini imani waliokuwa nao hao watu wa Nabii Allah Musa walikuwa wana wasiwasi, wamemfuata lakini bado wana hofu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Musa Hiyo fimbo aliyoshikilia mkononi aipige katika bahari. Nabii Allah Musa baada ya kupiga ile fimbo ile katika bahari na bahari kupasuka pakatoka njia, Nabii Allah Musa na kaumu yake wakapita kwa usalama. Firauni na jeshi lake walipotaka kupita, walipofika katikati, bahari ikarudi na kuwafinika, kwa sababu alifika hadi Firauni mpaka akawa anajiita yeye ndiyo Mola ambaye kwamba yuko juu. Sasa hawa Mayahudi ikawa wanaifunga hii siku ya 10 kuitukuza na kusherehekea kuwa Nabii Allah Musa aliokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Firaun akaharakishwa yeye na jeshi lake. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Allah Musa kuliko nyinyi. Kama nyinyi mwasherehekea hii siku kwa kuwa Nabii Allah Musa alitukuzwa ama aliokolewa, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Allah Musa kuliko nyinyi, kwa sababu Nabii Allah Musa alikuwa ni Muislamu. Nabii Allah Musa ni mtume pia, alitumilizwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faswama wa amara bisiyami, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifunga ile siku na akaamrisha masahaba waifunge siku kama hiyo. Lakini kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kushirikiana na Mayahudi au na mushirikina katika kufanya mambo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na wao wana dini yao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka kushirikiana na hawa, kwa wao wanafunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram na mimi nifunge siku ya 10 tu, tunafunga sawa. Alitaka kutofautiana naye. Na huku Mtume anatufundisha ni kuwa sisi hatufai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao, katika ibada zao na katika sherehe zao au idi zao. Sisi tumeingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, sisi ndo tunafaa tusherekee. Huu ni mwaka wetu wa kusherekea. Lakini utaona si wengi wanaosherekea huu mwaka wa Kiislamu, bali wengi wanasherekea mwaka ambao kwamba si wao. Ikawa ikifika Januari watu wanapongezana happy new year, happy new year. Au ikifika Idi wasiokuwa Waislamu ambao kwamba ni Christmas, ikawa na Waislamu pia wanasherekea. Itakuwa tumemuhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tutakuwa tumefanya dhambi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatoridhika Mayahudi na Manaswara, wazungu na Wakristo, mpaka tufuate mila zao. Na tukiangalia wengi ama Waislamu wengi wamefuata mila ya Mayahudi na Manaswara, kwa sababu tunaona mambo yanaendelea katika miji yetu na mambo yanaendelea kwa Waislamu. Utamuona mtu ni Muislamu, lakini mambo anayofanya ni mambo ambayo kwamba hayaruhusiki katika Uislamu. Myahudi anafanya hivi na wewe Muislamu unafanya. Myahudi anasherehekea hivi na wewe Muislamu unafanya. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka kuwakhalifiana na hawa Mayahudi akasema, la in ishtu ila qabil la asumanna tasi, kama nitajaliwa kuishi mpaka mwakani au nitabakia mpaka mwakani, basi nitafunga hii siku ya 9 ya mwezi wa Muharram na nitafunga siku ya 10, kukhalifiana na hawa Mayahudi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza maneno hayo ilikuwa ni mwezi wa Muharram, akaishi mwezi wa Safar. Ilipofikia Rabiul Awwal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala akamhitaji na akaondoka duniani, ikawa hakufikia ile mwaka ambao kwamba ameuadhimia kufunga hii siku ya 9. Lakini kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye aliadhimia kuifunga hii siku ya 9, na ndio maana sisi twafaa tufunge siku ya 9 na siku ya 10 ambapo kwamba ni Tasua na Ashura. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuielezea hii ni siku kuwa ni siku tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema si saumu ya siku ya Ashura, ile saumu ukiifunga basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi ya mwaka mzima uliopita. Yale madhambi yako ya mwaka wote uliopita unafutiwa, lakini madhambi yanayofutiwa hapa sio madhambi yote, ni yale madhambi madogo madogo. Yale madhambi madogo yote utafutiwa, lakini madhambi makubwa yanataka toba ya kweli kweli, sio kwa wewe unamwasi Allah, unamshirikisha Allah, Unadhulumu watu, unakula riba, unafanya yale madhambi makubwa, halafu useme usamehewe kirahisi rahisi. Utasamehewa yale madhambi madogo madogo yote, lakini madhambi makubwa yataka tobatun nasuha, yataka toba ya kweli na toba ya majuto. Na ndio wanazuoni wakasema, lianna yauma Arafa yaumu Muhammadi wa yauma Ashura yaumu Musawi wa Muhammad aula min Musa. Wanazuoni wanasema hii ni siku ya Arafa ni siku ya Nabii Allahi Muhammad, ni ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni siku ya Ashura ni siku ya Nabii Allahi Musa, na Muhammad ni mbora kuliko Musa. Yani hapo anatuonyesha kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Yani Arafa ukiifunga ile siku ya Arafa, somo yake kuifunga unasamehewa miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini hii ni siku ya Ashura unasamehewa mwaka uliopita. Sasa ndio maana wanazuoni wakasema hii ni siku ya Arafa ni siku ya Muhammad na siku ya Ashura ni siku ya Musa. Kisha akasema wa Muhammad aula min Musa, na Mtume Muhammad ni bora kuliko Nabii Allahi Musa. Sio kwamba Nabii Allahi Musa si bora, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzidi, yuko juu kwa daraja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha na kutufundisha, kutuonyesha umuhimu wa hii saumu ama umuhimu wa kule kufunga, akasema asaumu nisfu sabri. Anasema kule kufunga ni nusu ya kusubiri, kule kufunga ni nusu ya kusubiri. Na saumu sababu zake ama ujira wake Mwenyezi Mungu ameuficha, kwa sababu katika hadithi al-Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amali ibn adam lahu illa siyami asaumu li wa ana ajzi bihi. Anasema kila amali mwanadamu atakayoifanya ni yake yeye mwanadamu, isipokuwa saumu ni yangu mimi, kwa sababu mimi ndio mwenye kuilipa saumu hiyo. Kwa sababu tushaambiwa ukimswalia mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10, anakulipa daraja 10, anakufutia madhambi 10. Ukifanya jambo fulani thawabu zake ni kadhaa. Sasa ibada zote utakazozifanya wewe ndio unajipangia thawabu zako, lakini isipokuwa saumu Allah ndo anajua ujira wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sabru as-sawmu nisfu sabri, saumu ni nusu ya kusubiri, na subra pia Allah ameficha ujira wake, hakuna anayejua ujira wa kwenye kusubiri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wale ambao kwamba wenye kusubiri ujira wao pasina hisabu. Sasa wewe ukifunga ujira wako hujui utapata ujira gani, kwa sababu Allah amemficha. Na yule mwenye kusubiri pia Allah subhanahu wa ta'ala ujira wake ameficha, kwa sababu ukifunga ni lazima utasubiri. Utasubiri na matamanio yako ya moyo na shahawa zako, utasubiri na kiu na njaa, utasubiri na udhia na maudhiko utakayoyapata, lakini kote ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, wa kullu shay'in zakatu wa zakatu jasadi as-sawm. Akasema na kila kitu kina zaka, na zaka ya mwili ni saum. Mali na zaka yake itaka kutolewa zaka kusafisha mali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hasinu amwalakum bizakati, yahifadhini mali yenu kwa kuyatolea zaka. Mali yanataka kutolewa zaka. Zaka ya moyo ni toba na kuleta adhkari, kuutakasa moyo, na kiwiliwili chako zaka yake kutaka kukitakasa kiwiliwili chako ni kufunga hizi saumu za sunna na kufunga saumu za faradhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza hii kaumu ya ummati, huu ummati Muhammad ametutukuza na kutupatia fadhila nyingi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutufaidisha, ametufundisha na kutufaidisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia na kutuwezesha tukaafikiwa na mwaka mpya, na tupo katika mwezi mtukufu, na mbeleni kuna masiku mawili matukufu. Allah atujalie tuweze kuzifunga siku hizo. Allah tutukubalie amali zetu, atusamehe madhambi yetu, atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.